Ilikuwa ni Jumatano ya Julai 29 mwaka 2015, ndio siku ambayo Rais mteule wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alifika hapa katika eneo bunge hili la Makadara, ikiwa ni uwanja wa Camp Toyoyo, na kufungua rasmi baada ya ukarabati wa aina yake. Maanake uwanja huu umetandikwa zulia, si ile nyasi ya Mwenyezi Mungu, ni zulia lenyewe. Na kumbuka kujengwa na kukarabatiwa kwa uwanja huu imetumika nini? Ni ile hazina ya kustawisha maeneo bunge ambayo ni CDF, na ilikuja ikatolewa sasa. Na kumbuka kwamba wakati huo uwanja huu ukikarabatiwa, aliyekuwa mbunge wa eneo hili la Makadara ni Benson Mutura, na Mutura mwenyewe kwa sasa ametoka kuhudumu ama amekuwa yeye ni spika wa kaunti nambari 47 kaunti ya Nairobi. Na hapa ndipo nilipo leo angalau kuisimamisha rasmi shughuli nzito ya Mikiki Mikiki mubashara. Asalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana kwa Mikiki Mikiki siku hii ambayo kwa sasa nyuma yangu ambayo ingali inaendelea kwa sasa, mtanange wa kirafiki kati ya Bandari FC sambamba Posta Rangers. Kumbuka hadi dakika hii inaelekea kutamatika tamatika, mabao ni mengi, Bandari mabao 4, Posta Rangers bao 1. Mechi ya kirafiki hii ya kujifua na kujiandaa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani mwa mwaka 2022 na 23, na kwa kwamba Bandari ilihitimisha msimu ambao ulikwisha kutamatika akiwa bingwa katika nafasi ya 4, wakati Posta Rangers wananyaraka wakikamilisha msimu katika nafasi ya 11. Na hapa haraka upesi nataka niseme na aliyekuwa kocha mstaarabu, kocha mahiri, kocha timu ya taifa kandanda Harambee Stars Francis Kimanzi yuko hapa, na tangia asubuhi amekuwa akifuatilia mambo hapa taratibu kabisa. Ni uwanja ambao una shughuli nyingi, shughuli nyingi sana, na wengi ambao nimesema nao wadau hapa na pale wanasikitishwa 100% na hali na majanga ya kandanda ya Kenya. FIFA wenyewe, shirikisho la mpira miguu duniani FIFA, likiwa chini ya Gianni Infantino, rais mwenyewe, likaiweka Kenya pembeni. Sababu ya msingi ni kwamba kuna ule mwingilio wa serikali, jambo ambalo ni kinyume na kanuni zake. Waziri wa michezo Amina Mohamed akaweza kulivunja shirikisho ambalo lilikuwa chini ya rais aliondoka Nick Mwendwa, ilikuwa ni Novemba 11 mwaka jana, akaweka jopo na jopo limekuwa likihudumu hadi dakika hii tukiwa angani, limeongezewa muhula wa miezi mingine miwili. Sasa nataka moja kwa moja niseme na Francis Kimanzi, ametenga muda wake kuja hapa. Naomba kocha wangu karibia kidogo. Na karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante, asante, nafurahia.
Kocha wangu, angalia sasa hali ya kandanda ya Kenya haijawa nzuri. Umehudumu kama kocha mkuu wa Harambee Stars kwa kipindi kirefu na matokeo yako ni ya dhahiri. Hali ya kandanda ikiwa hivi, nini huwa kinapita kwa akili yako kocha wangu?
Mwanzo tushukuru Mungu. Mambo yanazidi kupita na tuna hope that mambo itakuwa mzuri, kwa sababu pia unaona vile watu vijana wako na interest, wanaangalia kama leo hapa Bandari wanapiga hapa mechi ya kirafiki na Posta Rangers. Kwa hivyo tunaomba that very soon at least curtain zitakuwa down, turudi mahali tumezoea, wachezaji waweze kupata nafasi, manake nafasi mingi sana zinapotea. Unajua pia watu wana lose income, but we are hoping that kila kitu itakuwa very very soon at least kama kawaida vile tulikuwa tumezoea.
Samahani sana kwa hitilafu hiyo ya mitambo, mara nyingi hutokea, ndo mambo ya dunia. Wacha niendelee kuongea moja kwa moja na kocha wangu Francis Kimanzi hapa. Mwanzo nilikuwa na kuomba kwamba serikali mpya inakuja, kocha wangu utaiomba nini?
Kitu muhimu ni watufungulie michezo, tufunguliwe mchezo, na mchezo tunaongea mambo mpira wa mguu, manake tumekuwa kwa muda nje, na nafikiria talanta zinapotea na nafasi za vijana za kupata hela inapotea, wadhamini wanazidi kupungua na kusimamisha udhamini wao kwenye klabu vipo kwa klabu zetu, kumaanisha hizo ni ajira zinapotea. Kwa hivyo watupatie nafasi vijana pia warudi pale, watu watumie talanta yao at least kuwa na living.
Kocha wangu jana anasema na Twahir Muhiddin na ni kocha kama wewe, akaniambia kwamba hata hii kamati imekuwa Imekuwa tu ya kushikilia, hamna cha mno. Lazima shirikisho la mpira wa miguu Kenya warudishwe, ndio FIFA waweze kukubali na kulegeza yale masharti yao. Hii kamati unaionaje?
Hiyo kamati serikali ilichagua na ikaipatia mamlaka ya kuwa kidogo watu waweze kutuandalia mechi huku mashinani, lakini kamati, unajua kamati ikiwa ni kamati ya kushikilia na tofauti ya kutenda, sababu kuna pia uwezo ambaye hawana kulingana na shirikisho la FIFA vile inataka na CAF. Kwa hivyo nafikiria wao pia wamechukua muda sana bila kutafuta suluhu, sababu nafikiria mkishapatiwa nafasi na wako na the lot of professionals wako hapo, wanaweza ku advise the way to go about it, ndio turudi kwa mpira. Imewachukua muda sana kusema kweli. Sisi huku nje tumelalamika sana kuhusu hizo kamati, maanake hatujapata ile impact vile tunafikiria tungepata the quick impact ya kumove forward.
Sasa nataka nikuulize swali tu lako la ndani. Umetoka katika klabu ya Wazito, Francis Kimanzi, msimu unaokuja na kuona wapi?
Ni ngumu sasa kusema, ni ngumu niweze kutabiri mahali utanipata, maanake kitu ya muhimu hata si mahali mimi nitakuwa, kitu ya muhimu ni msimu unaokuja tutakuwa kweli kwa mpira. Once msimu unaokuja tukijua tutakuwa kwa mpira, then ni rahisi kwangu kusema sasa nitatafuta klabu na nifanye kazi kule, lakini mpaka sasa hivi kama tunaambiwa kuna ligi, mechi ambayo tunacheza ni friendly matches, unaona inakuwa ni ngumu kabisa hata kwa, because kila kitu nafikiria utamu wa mpira ni kufanya mazoezi na kushindana uwanjani, na huo ushindano lazima ukuwe ni ushindano ambayo kidogo una ule udhamini wa kutosha, na ni ushindano ambao tunajua nikiwa mshindi pia naweza enda kuwakilisha nchi yangu. Na inafaa kuwa ushindano ambayo una aim kubwa pale, ama una lengo kubwa la kusaidia vijana. Lakini kama tu ni mechi tu tucheze kama mechi ya kirafiki, sioni kama haileti kabisa shangwe. Nafikiri hata kwa wanahabari na kwa kuripoti hizo games, it is sio fun anymore. Tunahitaji kitu ambayo ina. Kwa hivyo msimu wangu utategemea pia na kama kweli kesho tutakuwa uwanjani na tuwe uwanjani tukiwa tumepatiwa kabla tumefunguliwa hivi vikwazo vyote na tunashindana.
Kocha wangu, kwa mujibu wa kamati ambayo imekuwa ikiendesha kandanda tangia shirikisho kutupiliwa mbali, wameishusha Mathare United kwamba wamekosa mechi tatu dhidi ya Bandari, Sofapaka na Wanajeshi Ulinzi Stars, na wao wanahisi kwamba kamati haina mamlaka ya kuwashusha. Hilo utalisemaje?
Nafikiria mwanzo hatutazungumzia mambo ya timu ambazo zimeshushwa ama timu ambazo zilisusia pia mechi, maanake kuna matimu zilisusia mechi hazikuweza, na si ati ni kususia timu kabisa, haikuwa na usafiri. Unaona kama Kariobangi Sharks ilishindwa kabisa kufika kwenye mechi ya Kakamega Homeboyz ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana, na Talanta pia ilishindwa kufika kwa mechi nyingine. Kwa hivyo tusiangalie kwa nini hizi timu hazikufika sana, tuangazie pia nini, pande ya hela, kwa sababu usafiri na kila kitu yote ni mambo ya pesa. Na kama unakuta serikali ilipoingia ikaambia ile kupitia ile kamiti, wakasema kila timu itakuwa inapata support ya kuhakikisha at least you are able to honor every game. Sasa timu ikiwa imefika na wakati wa kuenda mechi na wana pesa kama vile Mathare, kama vile ilikuwa kwa Kariobangi Sharks, pia game mechi za mwisho kama vile ilikuwa Talanta game ya mwisho, utafanya nini? Itabidi, manake mpira yenyewe ina gharama yake, usafiri una gharama, malazi na kila kitu ni gharama. Kwa hivyo tusiangalie pandio. Kwa mimi kitu ningependa kuangalia, because mambo ya kama timu imekuwa relegated ama imekuwa promoted, hiyo ni mambo itaamuliwa wakati tutarudi kwanza kwa mpira. Unajua bado hatujarudi kwa mpira. Tukirudi kwenye mpira, nafikiria ile bodi ya usimamizi wa mpira wa miguu nchini itatupatia mwelekeo. Itatupatia mwelekeo. Manake sasa ni ngumu kuzungumzia hizo timu because hizo timu zimeshushwa, lakini hizo timu bado zipo. Kwa hivyo ikifika wakati ule ndio sasa itafika, because nafikiria tukiweza kuwa ni kama ama kulingana kupitia hiyo kamiti, tukimake decision mapema hivi, inaonekana hata tukifunguliwa mpira wetu tutashinda kotini. Tutashinda kotini. Na nafikiri kila timu itakuwa na haki ya kwenda kotini kulingana na vile Kakamega Homeboyz pia wana haki ya kwenda kotini. Manake zile mechi zilikuwa muhimu za kucheza ndio wanini waweza kupigania kombe la ligi. Hizo mechi hizo timu zilisusia. Kwa hivyo pia wana haki ya kusema hii ligi haikushindwa vile inafaa kuwa. Kwa hivyo ni kuangalia pande yote, na nafikiria mwanzo ni kurudi kwa kiwanja. Hayo mengine nafikiri yatazungumzwa tukishapata federation ambayo itaweza kuwa inatusukuma. Kama federation iliyokuwepo itambue, tupapatie, tufafanulie Mbele kutakuwa namna gani, watatusaidia kutufafanulia vile kutapokuwa, ndio at least mpira urudi.
Kochonga, tukiangalia watu wanapenda kandanda. Angalia kama uwanja wa Camp Toyoyo, jua limewaka, lakini watu wamekuja hapa, mashabiki wanaangalia kandanda, hawajali jua limewaka kiasi gani. Lakini ni jambo sana la kuhuzunisha asilimia kubwa, mbali na hata kwa wachezaji, mashabiki wenyewe.
The sad part ya hii kitu yote, the biggest loser ni mchezaji. Sasa ukiangalia kama sasa hivi tukizungumza, kuna timu kama nne tayari bado ni kama hatujui kama zitakuwa kwa msimu ujao, na ukipatia kila timu kujumuisha timu moja kwamba ina wachezaji kama 30, ukiongeza na wale the technical team pamoja na support staff yake, weka watu kama 40. Madhara sasa watu 40, timu haipo, sivyo? Ukiangalia juzi tumeona barua ya kutoka kwa Wazito FC, kwa hivyo ni another 40 players wako nyumbani. Ukiangalia kidogo mpaka sasa tunajua pia kidogo City Star kidogo udhamini unaenda chini, pia hao wapo wachezaji zaidi ya 40 wako nyumbani. So if you look at the number of people that have been affected na hii mambo ya football kusimama directly or indirectly, nafikiria we're talking about more than 300 families hizo zinaumia sababu ya hii mambo tu kidogo tumekuwa nayo. So can the government help us to get those 4,000 to 5,000 families sasa wanaumia pale ambao walikuwa wategemea talanta ya watoto wao warudi kwa kiwanja?
Kocha wangu, kila laheri.
Asante sana.
Huyu amekuwa ni aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Francis Kimanzi, sambamba na ametoka kuhudumu kama kocha mkuu wa klabu ya Wazito. Wazito wametoka kucheza ile kwa kimombo wanasema playoff, lakini wakawa kwamba sasa wamesema wao ndo washiriki ligi kuu msimu unaokuja ambao unatarajiwa kuanza Septemba tarehe 10. Lazima kwa vyovyote wajue mwelekeo. Nataka niseme na Afande Sele na kuona kwa mbali, naomba uje karibu sana. Ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Bandari FC, na mara nyingi tena unamuona yuko katika klabu ya Polisi, mara nyingi unamuona yuko katika klabu ya Gor Mahia. Ni kama Afande Sele kidogo haeleweki, lakini huwa mara nyingi ananibia siri kwamba Bandari ndio timu yake ya roho. Afande Sele, karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Shukran, shukran, nashukuru sana kuwa hapa. Nakuja hapa kwa na friendly ya Bandari na Posta nikakupata. We vipi?
Mimi najaribu kuishi bila kandanda
Ah, kuishi bila kandanda ni si rahisi.
ni hatari, lakini kijumla tu, wewe ni wa timu gani?
Mimi ni wa Bandari, lakini ikifika kazi mi wa polisi.
Ndio nakuelewa sasa.
Shanipata.
Na Bandari unaonaje? Maana mechi ndio imetamatika 4-1, umeionaje?
Mechi imekuwa sawa, manake kitu kimenileta hapa ni kuona wale wageni tulioleta kwa timu watatusaidia ama watatusaidia. Niliona kadhaa jana wakicheza na Nation, leo nimeona wakicheza, manake Nation timu ya pale chini. Leo nikasema acha twende tuone hii Posta Rangers, manake timu ya ligi, tuone kikosi kitakuwa vipi, nani atacheza. Wale wamecheza leo wanacheza vizuri, nimeona Kinyanjui amefunga akapiga assist, nimeona Makacha amefunga, wamecheza vizuri, yani ile chemistry ishaanza kuonekana mapema, kazi ipo.
Unasema Nation ya chini ile, muhariri wangu akakusikia Bernard Ndong sambamba na muhariri mkuu Elias Makori.
Manake Nation FC ama Nation Media FC, sijui ni ipi, Nation FC
Nation FC ndio ya Nation Media.
iko ligi kuu. Nilisema ya chini, yani iko ndio, lakini haiko ligi kuu. Sasa wakicheza kama na timu kama Bandari, unataka kuona Bandari ikipatana na timu hizi za chini watacheza vipi? Mechi tuliona jana, vijana wanacheza vizuri, lakini sisi ni tuko ligi kuu.
Nataka ugusie swala muhimu sana upande wa mashabiki pamoja na hali ya kandanda iliyoko Kenya. Mnaathirika kwa kiasi gani Afande Sele?
Kandanda nchini imekuwa na mambo mengi. Mwaka huu waisha, bado hatujui tuendapi. Wasikia tu komiti imeongezea mkataba, komiti imeongezea mkataba, lakini hakuna kitu cha maana chaendelea. Maana yako watatufanya mpaka tufikirie wale waliokuwepo walikuwa wa maana kushinda wa sasa.
Ni hatari.
Yaani hiyo ndio hali tuko. Yaani wale walioleta wanatufanya sisi tufikirie wale waliokuwepo walikuwa maana zaidi. Maanake sasa hakuna kitu cha maana, hata kama tukicheza, hata ushinde ligi ufanye nini, draw za CAF zafanywa, Kenya tuko popote. Yaani yasikitisha na yakasirisha, hata haihuzunisha. Yakasirisha so.
Na ile ya Manchester United unaisemaje? Ndio nikuachilie.
He, pale Manchester ndio kizungumkuti, ndio confusion, ndio yani shida mara mingi. Yani Manchester shida, mimi niliambia watu hata tukileta ule coach si shida pale Manchester.
Wale players wavivu sana, wazembe sasa. Sasa hii kikosi cha Manchester hakuna mtu mmoja hata anaweza toka Manchester aenda akwe first 11 All Brighton. Yaani wote wazembe, yani waende kaa wote. Yaani ile timu yani ilivunjiliwe mbali lile.
Basi wame.
Ah, kuama naye siwezi, yani ukishaama inakuwa wewe sasa si fan tena. Lakini kaa ile ndio timu. Mechi za kwanza 12. Hata hatutakuwa namba 20. Hata hatutakuwepo kwenye table ile.
Acha nikuruhusu uende ukashughulike.
Ah, shukran, shukran.
Amekuwa ni shabiki shakiki wa Bandari FC Afande Sele. Ni afande ya ukweli, si jina tu. Nataka nikupeleke katika maeneo mengine, maana mechi imeshatamatika. Bandari FC akiwa tayari ametawala mechi hii ya kirafiki hapa katika uwanja wa Camp Toyoyo, imetamatika 4-1. Najaribu kuangalia uwezekano wa kuangalia safu ya kiufundi kwa upande gani ya Posta Rangers, manake jana nimesema sana na safu ya kiufundi ambayo iko wima kabisa ya Bandari FC ikiwa inaongozwa na mkurugenzi wa kiufundi Twahir Mohedin ambaye ni moja kati ya makochi wa kongwe tena wenye maarifa makubwa, alafu Anton Modo Kimani namuona pembeni, lakini nataka mwanzo nione kama naweza kusema na kocha hapa upande wa wananyaraka Posta Rangers. Moja kati ya timu ambazo zimedumu katika ligi kuu kwa kipindi kirefu kabisa. Ndio nafika. Naomba uanze na jina lako kocha wangu, alafu niambie mechi imekuwaje.
Majina ni Collins Omondi. Kwa saizi ndio head coach kwa leo. Sasa hivi kesho, kwa kesho, kwa next week utakuwa head coach. Kwa leo mimi ndio head coach Posta Rangers. Yeah. Nikiongea kuhusu mechi, first half tunajaribu pia wachezaji wetu wote wale tuko nao tuone kama wanaweza cheza ligi. First half hatukucheza vizuri, kwa hiyo tulipia na bao rahisi sana kwa defense line yangu. Kwa situation ya 1v1 situation zote ukiangalia bao vizuri, Bandari wanatuchenga ama tunashindwa kuchukua mpira wanafunga. Ndio ilikuwa makosa ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumekuja tukawahold vizuri sana, tukapata bao. Bahati mbaya pia ukiangalia bao imekuwa ni makosa tu ya sasa individual mistake zimechangia sana tufungue bao zetu zote nne. Kwa hivyo ni part ya preparation tukijiandaa kwa mechi zetu za ligi.
Labda umepiga usajili wa hapa na pale mkiwa na Salim Ali bado yupo?
Salim Ali hayuko. Ndio nimekuambia wewe ngojea matangazo. Utasikia coach wa head coach wa Posta atakuwa nani kuanzia Monday.
Itakuwa raha kabisa.
Yeah.
Labda usajili umefanya hapa na pale.
Kwa sasa bado hatujafanya usajili jia nini? Tunajaribu kila
Leo naweza sema opponent wetu alikuwa a step ahead of us. That's why na feel results zimekuwa hivyo, but it's pre-season, so hatuangalii results sana. Na feel pia coach aangalii results sana, anaangalia maybe performance ya team, what we've been working for kwa training, kama inaingiana the different systems, yeah.
Alafu wewe ukiwa mchezaji, naomba uzungumzie upande wa wachezaji pamoja na suspension ya FIFA. Nyinyi mnaathirika kwa kiasi gani kama wanasoka wa Kenya?
Imekuwa kitu mbaya sana juu mpaka saa hii hatuko sure kama hivyo walisema ligi itaanza 10th September, hatuko sure kama itaanza. Then unapata tu vitu zote za football wise vitu zimelock tu, vitu zimelock tu, hakuna kitu iko sure, kila kitu ni uncertainty, hakuna mtu ako sure what next, what will happen next, hakuna mtu ako sure, so tunakaa tu tukianticipate, but hopefully ni maybe in the near future wataweza ku resolve vitu na turudi back kwa normal football juu wachezaji wanasuffer sana, ina affect players sana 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 sana.
Nyinyi kama Posta, unaona kama mara hii tuseme ligi imerudi, mnaweza kupigania taji?
Yeah, target yetu hii season ni ku compete kwa ligi. Target yetu tumejiwekea ni either we compete for the league ama a top 3 finish. That's our target this season.
Kila laheri kabisa na asante kwa muda wako.
Shukran.
Amekuwa ni nahodha wa klabu ya Posta Rangers. Nataka moja kwa moja niseme na Anton Modo Kimani, ndio mechi imetamatika, ushindi mnono kabisa, akawa kwamba amemfunga Posta Rangers mabao 4-1. Anton Modo Kimani amekuwa mchezaji mara hii, kocha Bandari FC. Mtanange umekuwaje leo?
Nafikiri mtanange umekuwa mzuri. Vijana ambayo labda hawakupata nafasi ya kucheza mechi yetu ya kirafiki jana dhidi ya Nation wamepata fursa yao ya kuonesha uwezo wao, na kwa kweli imekuwa ni mechi nzuri. Vile vile tumepata mpinzani mzuri sana, ametupa uzito wa aina yake. Ila tu labda tukaweza kutumia nafasi zetu na yeye hakuweza kutumia zake, lakini bila shaka imekuwa ni mechi nzuri sana, na madhumuni yetu kuja Nairobi ilikuwa ni tuweze kucheza mechi na timu ambazo zina tajriba ya juu kama timu hii ya Posta Rangers. Kwa hivyo kwa kweli imekuwa ni mechi nzuri sana.
Naona umepiga usajili mmoja kukumbukwa sana, na mara hii naona kina Felix Oluoch na jana amefunga. Vijana ambao umewaonaje leo?
Kwa kweli wameonyesha mchezo wa hali ya juu. Ilikuwa ni muda tangia labda tucheze na timu ambayo iko kiwango cha juu ama daraja ya juu kama Posta Rangers. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana tuweze kuona vijana wetu wako katika kiwango kipi, labda hali yao ya kimwili pia iko vipi. Utakumbuka kwamba ndio tunajitayarisha tu kwa msimu ambao unakuja. Kwa hivyo nimefurahia discipline ambayo wamekuwa nayo uwanjani tunapopoteza mpira, nimefurahia jinsi wamekuwa wakijionyesha tunapopata mpira na ile ari tu ya kutaka kushinda hata ingawa ni mechi ya kirafiki pia imekuwa ni vizuri sana kuiona kwa vijana.
Angalia majanga ya kandanda ya Kenya amekuwa tangia ukiwa mchezaji, tena mara hii anakuandama ukiwa kocha. Unahisi vipi?
Kwa kweli sio vizuri kuona kwamba changamoto ambazo tulikumbana nazo miaka mingi zilizopita kama wachezaji bado wachezaji wa hivi sasa wanakumbana nazo. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho hatufanyi sawa. Kwa hivyo washikadau wote ni muhimu waweze kukaa mezani na kwa haraka, kwa maana muda unazidi kusonga, na utakumbuka vijana ama mchezo wa kandanda, basi vijana wana miaka michache sana ya kucheza. Kwa hivyo ikiwa tutawapotezea miaka miwili mitatu na hii sitofahamu ambayo iko na mambo kidogo ambayo haieleweki, itakuwa hatuwafanyi sawa, kwa maana vijana hii ndio ajira yao, hii ndio wanategemea labda kuweka chakula mezani kule nyumba, kukimu mahitaji yao na familia zao vile vile. Kwa hivyo ni muhimu sana tufanye haraka upesi, tuketi chini, angalau tuone njia mwafaka ya kusongesha kandanda yetu mbele, ili mradi basi vijana hawa nao pia waweze kuinuka kimaisha.
Wakenya tumetoka debeni, sasa tutakuwa na serikali mpya. Ombi lako ni lipi kwa serikali mpya inayokuja?
Bila shaka ni kwamba wachukulie masuala ya kandanda na vile vile spoti kwa ujumla na umuhimu ambao unastahili, kwamba hii ni industry ambayo inaweza kuajiri watu wengi sana. Hii ni industry ambayo inaweza kupunguza mashida ambayo tuko nayo kama labda ya kukosa ajira kwa vijana ama hali pia vile vile ya kukosa usalama. Kwa maana mambo kama hayo yanaweza kubadilishwa na njia kama hii. Vijana wakipata ajira yao mzuri, wanapata kitu kidogo kwa masuala yao, iwe ni mwanandondi, iwe ni mwanakandanda, mwanariadha. Kwa hivyo nafikiri wengi ambayo wako mtaani na kidogo wanaona kama hii sio njia nzuri ya kufuata, kwa maana kidogo wakisikia vilabu vyetu havina pesa, wakisikia malumbano ambayo yako katika baina ya serikali na shirikisho la kandanda, inakuwa ni mambo mengi tu ambaye inafanya vijana wengi ambayo wana talanta waamue labda kufanya mambo mengine tofauti na kushughulikia kandanda yao ama kushughulikia talanta yao ambayo pia vile vile inaweza kuwapatia ajira.
Chongo, mara hii Bandari unaendea taji?
Bila shaka kila mara nasema timu zote 18 ambazo zitakuwa zinachuana katika ligi kuu ya kandanda hapa nchini Kenya zitakuwa zinaanza msimu wakiwa na hilo na azimio hiyo ama maono hayo ya kuweza kutoa ubingwa. Pia sisi sio tofauti, kwamba tumejaribu kusajili wachezaji ambao watakuja wazibe pengo mbili tatu ambazo labda tuliona hazikuwa sawa msimu uliopita. Kwa hivyo bila shaka matarajio yetu ni kwamba tutamsukuma ama tutaisukuma hii ligi mpaka dakika ya mwisho, na Mungu akitujalia basi tuweze kuibuka washindi.
Na heko sana, naona unafanya kazi ya kupigwa mfano.
Asante sana, nashukuru. Asante sana, nashukuru.
Kila laheri kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Huyu amekuwa ni Anthony Modo Kimani. Kumbuka amekuwa pia mchambuzi mahiri sana ndani ya NTV. Ukikumbuka wakati ule dimba la dunia likiwa linapigwa kule maeneo ya Urusi, NTV wakati ule ikipeperusha moja kwa moja. Nataka nipeleke meli hii chini ya maji tu kwa kiduchu, kwa maana ya break ile, alafu mimi narejea muda sio mrefu. Kwa hiyo lako ni Uganda ulipo.
Mivida Garden City, a residential development within Garden City offering stunning 1, 2 and 3 bedroom apartments, unique amenities and an urban, green, convenient living. Call us today on 0722 123 000. Mivida, my home, my life.
This week on Twende, we are in Meru National Park. Have you ever watched the Born Free movie? I get to learn the history of Elsa the lioness and how the Born Free movie came about. I got to see the beautiful Elsa Koje and oh man, the place is so beautiful. And as usual, hapa Twende tukiona maji, lazima to dive. I get to swim at the gorgeous pool in the Rhino River Camp inside Meru National Park. And ended my day at the camping site enjoying the bonfire and a feast.
Kama mbunge wako umefanya vizuri sana kunipigia simu. Nikishika simu yako hivi, kitu ya kwanza, okoa jahazi yako nalipa, Fuliza nalipa. Hautawahi fanya please call me tena, those are things of the past. Airtime yenye nitakununulia ni for life, wewe na familia yako. Nikupatie bundles, utakuwa kwa internet 24/7. Hata ukikufa mahali utaenda bado utakuwa unasafia huko. Mi nakwambia kama mbunge wako hautawahi teseka tena, hautawahi reverse call mtu tena kwa sababu umenipigia simu.
To get political promises, dial *812*799#.
Skiza na Nation.
Never forget that telling someone the truth is really good. And you're lucky because you still have time. Marry me now.
Yes.
Would you like that?
Yes.
Really?
Yes.
You accept even if I'm just a driver of the school bus?
Yes. Yes. Of course I do. Yes.
Yes?
Yes. Yes.
Yes?
Oh. Nicole, my daughter, is also your daughter.
It had to be you.
God is always engaged in our affairs. He's engaged in your life. He's engaged in the life of our community. He's engaged in the life of our church. He's engaged in the life of our nation.
Vicky Bandes. It's a Friday night. Ita wenzako waambie.
The weekend is finally upon us and the Teen Republic Gang Gang is back with a bang. The big question is, are you ready? Pale kwenye head-to-head we have Jovial versus Nadia Mukami.
Ninataka usiku moja niwe, usiku moja niwe. Niwakomeshe wasikie vibaya kolo, kolo la kolo.
And on the Hangout, guys, we got to chill out with Kevin Karori, all matters art. And in studio, we're going to be having amazing dancers and music policy will be courtesy of DJ Rickmo, the Afro King.
Moyoni vonika never seen before, unavyonipa never seen before.
The Nairobi Hospital Accident and Emergency Center is manned by well-trained doctors and emergency nurses who are focused at saving lives. With a network of labs, you're guaranteed of accurate medical test results. The Nairobi Hospital is a center of renal excellence, providing cutting-edge technology with over 10 dialysis machines.
Kama ndio mwanzo tu umeingia maskani ukawa unapitwa pitwa sana, manake Mikiki Mikiki ilikwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi kutoka saa 6 dhuhuri. Nimepepeta pepeta, ndo manake unaiona ingali inawaka. Ukiacha kupepeta ile jiko itazima. Sasa hapa natangamana na CEO, afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Posta Rangers, John Terry. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante Makori.
Nataka tuanzie nyuma kidogo. Posta Rangers, timu ambayo imeishi katika ligi kuu kwa kipindi kirefu, na msimu jana nafasi ya 11. Msimu jana wote ulikwendaje?
Kiswahili Kizungu?
Jitawale ile ambayo uko vizuri.
Makori, kitu naweza summarize kidogo, last season we started well tukiwa na coach Stanley Okumbi. Aliwacha team ikiwa kwa position number 4. Kidogo alikuwa anaenda kusoma, ilikuwa setback kwa team na kwa club. We brought in Salim. Polepole kuingiana na team ilichukua muda sana, ilimchukua muda, naweza sema hivyo. By the time tulikuwa tunamtoa, unaweza pata tulikuwa tumerudi tuko namba karibu 9, 10, 11, tukamaliza 11. But in summary, that was not our expectation as a team because tulikuwa tuko na target, Okumbi akiwa, the team was to finish top 5.
Na lilikuwa ni jambo ambalo lingewezekana, maanake nakumbuka timu ilisuasua ikiwa ya Sami Molo Pamzo na Okumbi alipotua tu ndani ya Wananyaraka Posta, mambo yakawa tofauti.
Ukweli, ukweli.
Na sasa nani kocha mkuu?
Yeah, nimeleta coach juzi John Kamau amerejea kwa club kama mkufunzi mkuu wa 2022-2023 season.
Kabisa.
Yes.
John Kamau namuona kwa mbali na jicho la pembeni, nitakuwa nasema naye baadaye, lakini malengo ni yepi? Na sijaona usajili wowote.
Yeah, tungesajili mchezaji wowote kabla coach akuje. Tumepatia coach upper hand ya kusajili mchezaji ule anataka. Ndio kwa maana tumecheza friendly ya leo, tuangalie zile sehemu kidogo zinatuletea shida. But kuna two players wenye naweza kuwa sure nao wale tumechukua. Tuko na kijana mmoja kwa majina nasikia wanamuita jina za utani wanamuita Van Persie, alikuwa naye Mathare. Huyo ndo naweza confirm at least tumesign. Then we have a goalkeeper from Kariobangi Sharks anaitwa Brandon Obiero. So the two. So the rest kama unaona hao wamecheza wamekuja kujaribu, coach mwenyewe ataamua ni nani anachukua, ni nani anaachilia.
Kwa hiyo hapo naniruhusu niseme na kocha mkuu kwa Mikiki Mikiki, itakuwa starehe zaidi.
Karibu, asante. Sawa.
John Terry, Mungu akuweke miaka mingi. Wacha nimtafute tu bali yuko namuona kwa mbali kabisa. John Kamau amekuwa kocha mkuu Mathare ndo sasa kocha mkuu namzindua rasmi ndani ya Mikiki Mikiki. Kocha wangu, hata umekaa vizuri ukaangalia huko, maanake nakuzindua. Basi naomba ugeuke uje upande huu tafadhali. Ndo kocha mkuu kabisa, kocha mpya ndani ya Wananyaraka Posta Rangers. Kocha wangu, mwanzo unahisi vipi kupata huu wajibu
Kitu naweza sema ni kwamba ni chance mzuri kwa sababu football yetu ijakuwa ikiendelea vizuri and I think kupata pia mahali tunaweza anzia na ni jambo la muhimu, but the most important thing ni kwamba nilikuwa nataka kuangalia pia team vile iko, then ndivyo tujue mahali tunaanzia.
na umeionaje?
Kijana naweza sema timu iko sawa kwa sababu ukiangalia kuna a lot of potential. Sidhani hivi ni timu ambao unaleta wachezaji wengi ndani, so kitu inahitaji tu ni mwongozo. Yeah.
Na kocha wangu, nimekujua kitambo ukiwa Thika United kama kocha mkuu, nikakujua ukiwa Harambee Stars kama naibu kocha, nikakujua ukiwa Wazito kama naibu kocha wa Kimanzi, na amekuwa hapa pembeni, nimetoka kusema naye ndani ya Mikiki Mikiki. Kocha wangu, mara hii hali ya wasiwasi kandanda ya Kenya, wachezaji ndio hawana motisha, lakini hawajui mwelekeo. Wewe mwanzo umeathirika kivipi?
So kitu ya kwanza ni kwamba football imefika mahali mpaka imekuwa ni kama si profession by itself. So inaumiza wachezaji wengi juu wachezaji wengi pia wanategemea hii football pia kuwalisha. Lakini sasa mahali imefika ni kwamba hakuna malipo, hakuna nini, yani imedhoofika. Lakini kila leo tuna matumaini kwamba itainuka.
Kocha wangu, malengo ni yepi ndani ya Posta? Tuseme msimu mpya ndio huo sasa unakuja.
Kitu ya kwanza ningesema ni kwamba team kuna kazi lazima ifanyike hapo ndani, but the most important thing ni kumake sure kwamba tunakuwa competitive na kuimprove pia nini ya last season kwa sababu haijakuwa vizuri, but nafurahi kwa sababu si tunaanzia kutoka zero, kuna kitu iko. So ningetaka kuona nikiimprove team kwa last results za last season.
Kila la heri sana.
Asante.
Huyu amekuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Posta Rangers wananyaraka hao ambao msimu jana nafasi ya 11. Mara hii John Kamau anataka kufanya mambo mazito kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Nataka nikuchoree picha na taswira na ni nini kinaendelea upande ule, manake hawa ni wanachui mabingwa mara 12 ligi kuu ya kandanda ya Kenya, ndio wanapasha pasha misuli moto hapa. Msimu jana amekuwa chini ya aliyekuwa kocha mkuu, nafikiri yupo ama hayupo, Patrick Aussems, moja kati ya makocha ambao waliilea hii Chui ikafikia kiwango kikubwa kabisa hadi mwisho wa siku akahitimisha msimu katika nafasi ya 5, na mara hii wanapania makuu msimu mpya utakapokuja. Wanasema wale wanasimamia kandanda ya Kenya, Caretaker Committee, kwamba msimu mpya unaanza rasmi tarehe 10 mwezi mpya, mwezi wa Septemba. Nataka haraka upesi nimlete ndani dada hapa mdogo ambaye anafanya mambo makubwa katika taaluma ya wanahabari, tena akiangazia mambo ya spoti, na amekuwa akifuatilia kwa karibu sana dimba la CECAFA ambalo linafanyika katika maeneo ya Dar es Salaam kule Tanzania. Toto Arege Ruth, karibu sana kwa Mikiki Mikiki tena kwa mara ya kwanza.
Shukran sana Makori, na nafurahia kwa hapa.
Ni mara ya kwanza tukiwa nje, mara nyingi studio, au sio?
Mara nyingi tumekuwa studioni na kwa sasa tumerudi uwanjani. Hapa ndo ofisini sasa kwa wachezaji wengi na pia wanahabari, hapa ndo ofisini. Kwa hiyo ni makazi ambayo si pageni, kwa hiyo tumezoea kuwa huko.
Na nataka tuende moja kwa moja hadi Bongo, Dar es Salaam. Angalia wale malkia wa Simba wanafanya mambo makuu, wanataka wawai lile taji la CECAFA, ndio mwanzo wa kwende kama wale Vihiga Queens walivyofanya mambo yao hapa Nairobi, na wakwende katika ligi ya mabingwa Afrika upande wa kinadada. Mwanzo Simba Queens umeionaje? Na manake pia namuona Aquino yuko kule.
Ukiangalia Simba ni wababe wa Tanzania unapozungumzia ligi kuu ya wanawake, ligi ya Serengeti Lite nchini Tanzania. Simba walikuwepo hapa Kenya mwaka jana wakati wa michuano ya kufuzu ya CECAFA, ya dimba la CECAFA, wakaweza kuondolewa kwenye semifinali na Vihiga Queens ambao ni mabingwa wa CECAFA. Na kwa sasa niliweza kuzungumza na meneja wao juzi, akaniambia kwamba hizi timu ambazo wanacheza nazo wamejiandaa vizuri, walirejea nyumbani baada ya kuondolewa kwenye semifinali, wakarejea nyumbani wamejiandaa vizuri, wamefanya usajili. Na ukiangalia kama kuna baadhi ya timu ambazo pia zimefanya usajili nchini Tanzania, wa Kenya wamesajiliwa, ni timu ya Simba. Kwa hiyo Simba wanakuja vizuri na wanasema siku zote kwamba mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo Simba wapo vizuri na wana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa ubingwa huu, kuchukua kutoka kwa timu ya Vihiga Queens ya humo nchini.
Toto Arege, umefuatilia kandanda ya madada kwa kipindi kirefu, na angalia sasa sisi kwa sababu tuko pembeni kwenye kibaridi kwa sababu ya mambo ya hapa na pale ya siasa, mara hii hatuna mwakilishi.
Mara hii ni uchungu sana. Ukizungumza na baadhi ya wachezaji wa Vihiga Queens wanasema kwamba inauma sana kwamba hawajaweza kutetea taji lao nchini Tanzania. Na uhakika kwamba kila kikosi ambacho kilicheza ligi kuu msimu uliopita, timu ya Vihiga Queens wangeweza kwenda Tanzania na wangeweza kutetea taji lao. Kwa hivyo ni uchungu sana kufungiwa na FIFA, na hivyo imeweza kuathiri timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kufanyika. Tumeona wachezaji wa Kenya wameweza kuondoka Kenya wakienda nchini Tanzania, wengi wao wameenda. Unajua wakati mwingi mchezaji anataka mahali ambapo anathaminiwa.
Kitu cha pili, wanataka mahali ambapo mishahara yao inaingia kwa muda. Na kitu cha tatu ambacho ni kikubwa zaidi, mchezaji anataka mahali ambapo anacheza timu ama anacheza mechi za kitaifa, za kimataifa. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wametoka Kenya, hii ni baada ya kufungiwa na FIFA, na natumai kwamba rais mpya ambaye ameingia ofisini William Ruto atakuwa anakuja ofisini na wale mawaziri wapya ambao watakuwa wanaendesha soka yetu. Kwa hiyo natumai kuingia kwake ofisini kumeweza kuleta mwanga, na natumai hivi karibuni tutakuwa tunafunguliwa na FIFA na mambo yatakuwa yanaenda kama zamani.
Nataka nikutoe nyumbani nikupeleke kule ugaibuni kidogo, manake umekuwa wakisuasua sana, na sina shaka wewe ni shabiki shakiki kwa mashetani wekundu, au sio? Ama nakosea?
Na mimi ni shabiki wa Manchester United na nitakupa mfano wa kocha wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp. Aliposhinda ubingwa wa ligi ya Uingereza aliulizwa kwamba wewe ilikuwaje, maanake umekuwa hapa kwa miaka 5 na imekuwaje ukaweza kutoa ubingwa? Alisema kwamba ilinichukua miaka 5 kuweza kuijenga Liverpool. Kwa hiyo wanasema tumpatie Ten Hag muda, na ukiangalia body language ya wachezaji wa Manchester United ni mbaya sana. Ukiangalia kama haswa Ronaldo ni mchezaji ambaye anafaa kuwa mfano kwa wachezaji wengine, body language yake ni mbaya. Kwa hiyo tumpe Ten Hag muda, najua inauma na watakuwa wanacheza na Liverpool na hicho ni kipigo kingine, lakini tumpe muda na natumai kwamba mambo yatakuwa mazuri Old Trafford.
Yaani unakubali kwamba Jumatatu hali si hali tena, mara ya tatu tena?
Oh, ukiangalia Liverpool pia wako vizuri kama Mane ameweza kuondoka, lakini najua watakuwa naamka na Manchester. Pale Old Trafford si kuzuri, pale kwa dressing room mambo si mazuri. Na ukiangalia Ten Hag aliingia akaweza kufanya usajili wa wachezaji wengi kwenye timu hii, akaondoa wale mastaa ambao walikuwepo. Kwa hiyo itachukua muda wale wachezaji kuweza kuingiana na mfumo wa Ten Hag na kuweza kuwaelewa kila mmoja, kuweza kuelewa mchezaji kila mmoja ili kujua kwamba ana shida gani ama ni wapi ambapo wanafaa, ni shida gani inafaa kutatuliwa. Kwa hiyo bado kazi ipo Manchester.
Kuna kifaa naona mnakitaka pale Real Madrid. Casemiro?
Ni mchezaji ambaye pia tutasema amekuwa mzuri misimu ambayo imepita, na ukumbuke kwamba Real Madrid pia ni wababe, na kumleta Old Trafford sijui kama itakuwa inasuluhisha mambo ambayo migogoro ama kule kutoelewana kwa wale wachezaji wa Manchester United na kocha wao, lakini natumai kwamba atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa analeta manufaa makubwa kwa timu ya Manchester. Wakati huu msimu bado ni mdogo bana, tuache kumrushia Ten Hag mawe, bado tumpe muda aweze kujenga kikosi cha Manchester.
Msimu mdogo, msimu mbichi. Nani unaona anaweza kuchomoka na ile taji?
Taji Manchester City wanakuja vizuri. Liverpool kwangu mimi mwaka huu naona Manchester City wakiweza kuchukua ubingwa, lakini ikiwa Manchester United pia watajipanga vizuri, wana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa ubingwa. Ni timu yangu, so lazima tu nitetee kidogo.
Lakini unatetea shingo upande.
Ndio hali ilivyo. Mimi nikipenda kitu nimependa. Kwa hiyo kama nimependa Manchester United nitakufa naye.
Ah. Kila laheri.
Shukran sana.
Asante. Huyu amekuwa Toto Arege ambaye anatema madini yake ndani ya Mikiki Mikiki. Natamani sana ningempata kocha wa Ingwe. Wacha niombe aletwe. Ingekuwa starehe zaidi kama ningesema na kocha wa Ingwe. Naomba dakika moja tu. Samahani, dakika moja. Kauli moja tu. Samahani. Tuko live ndani ya Mikiki Mikiki NTV. Kocha wangu mwanzo, maandalizi yakoje kwenda msimu mpya?
Naweza ongea Kizungu?
Naomba uongee Kizungu.
Thank you so much. Right now you can see we are preparing for the new season. So far so good. We have all players on board and the training is going on quite well.
Na ukiangalia ndo msimu wanasema unaanza tarehe 10 Septemba. Hali ya shilingi Kenya inaathiri sana kandanda kama hakuna ufadhili.
Kweli kweli, hiyo ni ukweli kabisa. Mchezo wetu umerudi chini kidogo kwa sababu ya mambo ya pesa na udhamini hapa na pale. Tunaomba sana serikali kama itakuwa mpya ama ni ile ya zamani waweze kuangalia sana mambo ya sports because sports inaajiri vijana wengi sana katika taifa letu. Na ikiwa imepangwa vizuri vijana wetu wanaweza enda mbali, wanaweza enda mbali sana. So tunaomba at least msimu huu mambo yawe tofauti, wafadhili waje on board waweze kusaidia football.
Angalia msimu jana mkiwa na Patrick Aussems nafasi ya 5 katika ligi kuu. Mara hii
Timu kama FC Leopards ni timu kubwa na all the time FC wants to go for titles, nothing short. Hakuna siku tutaenda kwa msimu tukisema wacha tukatafute namba 3 ama namba 4. Sisi objective yetu kila msimu huwa ni kushinda taji.
Na labda umefanya usajili wa hapa na pale.
Hiyo ndio changamoto tumekuwa nayo, kwa vile mnajua tumekuwa na shida na FIFA. So tulikuwa banned for like 2 seasons. So tumekuwa tu tukitumia wachezaji wale tumekuwa nao na wengine tumewatoa katika youth team. So usajili hatujafanya kabisa.
Lakini naona wale waliokuwa msimu jana, pamoja na hayo marufuku ya FIFA, vijana walitesa.
Walikuwa ni vijana wadogo, walitaka kujenga jina, walitaka kuonyesha, walichezea badge, na hiyo ndio uzuri ya kuwa na vijana ambao wako ready kulearn, wanataka kujenga majina yao, wanataka waonekane. Hiyo ilitusaidia sana. Alafu pia na mfumo wetu wa kucheza ulikuwa unaingiana nao sana. Vijana wadogo lazima watake kucheza mpira, lazima watake kuenjoy, lazima watake ku have fun, na nafikiri hizo ndio qualities sisi kama technical bench tulijaribu sana kuinstill kwa timu.
Kocha wangu, naomba uniibie siri. Aussems sana kuja.
Hata coach yuko, coach wiki ijayo atakuwa hapa, tunazungumza naye kila siku, tunapanga naye ratiba ya mazoezi, ratiba ya friendly matches. Mi sina wasiwasi, wiki ijayo ukija hapa siku kama Thursday ama Friday utampata hapa.
Na lakini unamzungumziaje Danish Kanda daktari? Naona anafanya kazi ya ziada, ameingia tena, amechaguliwa na tayari ameleta ufadhili wa Betika mkubwa kabisa, kama sijakosea kitita cha shilingi milioni 195.
Nafikiri ni kitu kama hiyo, tunashukuru sana. Nafikiri itainua timu yetu, itaipeleka kwa the next level. Tumekuwa na challenges mingi sana the past few seasons financially hapa na pale, na hiyo pia inachangia timu kutofanya vizuri, lakini tukiwa na ufadhili kama huo, nafikiri vijana wata focus now on playing, now on winning matches, na tuna hope team itafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Dan Shikanda chairman mzuri sana, anafanya kazi kwa bidii, tunamwombea azidi kufanya kazi hivyo ili tuweze kuinua timu yetu juu.
Na mwisho mkishinda taji Ingwe 1998, zaidi ya miaka 20 imeisha hapa. Naona ni kama mnataka kukata ukame.
Hiyo ndio waga intention ya AFC Leopards each and every season. Tunataka sana, tunatamani sisi kama technical bench, wachezaji na viongozi, hiyo ndio jukumu letu kubwa. Tukiamka kila siku tunafikiria vile tutakata huu ukame.
Kocha wangu, kila laheri kabisa, manake pia kutenga muda wako huko katika training alafu unaja kusema nasi, tuko live moja kwa moja na asante.
Nasema asanti sana pia. Asanti sana. Asanti. Haya, poa.
Shukran kabisa. Huyu amekuwa ni naibu kocha wa klabu ya AFC Leopards, hawa ni Chui. Tom Juma huyu ametoa madini yake mawili matatu angani na ameniibia siri kwamba kwa vyovyote liwalo na liwe, yawayo na yawe, ni wiki ijayo tu, ambaye amehudumu kama kocha mkuu kwa kipindi hiki kirefu kabisa na amewavumilia sana AFC Leopards. Patrick Aussems alikwenda kwao nyumbani na anatarajiwa kurejea hapa nchini ikiwa ni wiki ijayo. Imekuwa ni starehe ya mikiki mikiki, wameenda kujipangapanga tena ndo wakuja kufanya fanya mawili matatu kwa heshima kubwa ya kuhitimisha mazoezi yao moja kwa moja kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa Camp Toyoyo, uwanja ambao kiukweli umekuwa ukitumika kwa asilimia kubwa kabisa usiku na mchana. Sababu ya msingi ni kwamba pia miundombinu hapa nyumbani haiko vizuri, kwa hiyo uwanja mzuri kama huu ambao ulijengwa na ile hazina ya maeneo bunge ya CDF ambayo ilikuja ikatolewa, itaja kumbukwa sana kwamba ndio wakati wake ilifanikisha mambo hapa Makadara, eneo bunge la Makadara, wakati ule Benson Mutura akiwa ndiye mbunge wa eneo hili ndo akajenga uwanja huu na ataishi kukumbukwa daima dawamu na wanaspoti wote. Joshua Makori, nimetematema mikiki mikiki angani moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Camp Toyoyo. Nataka nisepe angani, lakini kama kawaida lazima nikuibie siri kwamba katika maisha ndio upate kitu, kuna kipindi unastahili ujinyime, ufanye ile sacrifice wanasema wamombo wale watu waliokwenda wakaona milango ya skuli. Si tu kwamba si Waswahili hatujaona milango ya skuli, tulikwenda sana, lakini tukaegemea upande wa Uswayo, tukasema kimombo pembeni kidogo kwa heshima kubwa, au sio? Sasa ndio nilikuwa nakuibia siri kwamba ndo jinyime ndo upate kitu. Kama huwezi kujinyima, huwezi kukipata kitu kile ambacho unakikusudia. Na nitakupa mfano wa mwanariadha. Mwanariadha anajinyima mambo mengi. Mwanariadha kwa maana namaanisha yule ambaye anakimbia, anajinyima mambo mengi. Upande wa chakula, kuna chakula hawezi kukitumia. Kuna mazoezi lazima araukie asubuhi na mapema, akwenda kimbia, arudi atulie, afanye mawili matatu, akwenda kule kwa jimu. Ndo ikifika kile kipindi cha kwenda mashindano aweze kuandikisha ushindi. Ndo pia anajinyima kufanikisha mikiki mikiki angani moja kwa moja kutoka hapa Camp Toyoyo. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni itakuwa ni majira ya saa 1 jioni wakati wa awamu ya kudundadunda. Kwa sasa niite mwanaspoti niridhike zaidi Na anasema bye bye, kwa heri ya kuonana, tuonane wakati mwingine. Kwa sasa asante.